Kwangu kama mchezaji ni challenge mpya kwa sababu timu nyingi ambazo nimecheza nilikuwa nikipata nafasi nikianza, lakini sio sababu sana, kwa sababu ni moja kati ya kazi za mpira. Yani kuna sehemu utafika utaanza, kuna sehemu ukifika utasubiri, ukifika muda wakati sahihi utarudi tena utaanza. Kwa hiyo na mimi nafanya vizuri na ndio maana nimeweza kujiunga na Azam, na naamini hata mwalimu anaamini uwezo wangu, na wakati ukifika atanipa nafasi ambao ni wakati sahihi nadhani, kwa sababu sasa hivi timu inafanya vizuri na wanaoanza wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata kama wewe ni mwalimu ni ngumu sana kuchange timu ambayo ni winning team, unajua. Kwa hiyo ikifika wakati sahihi naamini mwalimu atafanya rotation kwa sababu mechi ni nyingi, ligi ni nyingi, kwa hiyo taonesha kile ambacho nilichokuwa nacho.
Ni tukio gani la kimpira katika safari yako yote ya mpira hadi kufikia Azam ukikaa ukilikumbuka unasema da, kweli hapa ilikuwa ni mtiti? Yaani tukio gani la kimchezo katika mechi yoyote ile ambayo kwako limekuachia historia kubwa sana?
Tukio ambalo limeniachia historia kubwa ni la kuumia. Niliumia kwenye mechi ya wakati niko Tanzania Prison. Nafikiri 2018 19 nilivunjika mkono mechi ya mwisho. Nakumbuka ligi ilikuwa inaisha, tunatakiwa tushinde mechi ili tuweze kubaki, na tulifanikiwa kushinda kwa uwezo wa Mungu, tulifanya vizuri, lakini nilifunga magoli mawili kwenye hiyo mechi. Goli langu la pili lilipelekea mimi kuvunjika, maana nilifunga nikagongana na kipa nikavunjika mkono. Kwa hiyo hapa nina operation kubwa, huwa pia ninacheza na chuma, sijatoa mpaka sasa. Kwa hiyo ndio hilo tukio kubwa ambalo yani nalikumbuka kwa sababu lilinifelisha baadhi ya mambo, kwa sababu nilikuwa nimebaki chini.
Oh, pole sana.
Asante.
Nikikwambia unitajie ni wachezaji gani ambao wa ligi ya ndani, wachezaji wazawa unawahusudu sana kuanzia performance yao, lifestyle yao, tuseme na anakuinspire katika maisha yake ambao anaishi, mchezaji mzawa.
Kwa maisha ya wachezaji wazawa ya nje na uwanja huwa siyajui kwa sababu
Nasema kwa ndani ya uwanja performance yake ni mchezaji gani anakuhusudu sana kwako?
kwa performance wapo wengi, kuna Ibrahim Bacca, kuna Hamza wa Simba yule, kuna Adolfu, kuna Feisal, kuna wachezaji wengi ambao ni kama hivyo nakutajia, wanafanya vizuri, hata nikiwaona wanafanya vizuri.
Chakula chako pendwa sana ni chakula gani?
Wali samaki.
Kwa nini wali samaki?
Mimi mtu wa pwani.
Wewe sio mtu wa Arusha?
Kuzaliwa ndo Arusha, lakini mimi ni yani kwetu ni Tanga kabisa, lakini sijazaliwa Tanga, nilizaliwa mjini tu.
Mchezaji gani kambini bwana we pesa yake kuipata ni tabu? Yaani ukimwomba pesa hadi aje akupe ni mtata. Unafanya kazi kubwa sana kupata hela yake, yaani kula pesa yake.
Arjif ni mbaili hata wa maisha yake mwenyewe.
Nani?
Arjif ni mbaili yani hata kwenye maisha yake mwenyewe.
Nani anapenda kulala sana kambini?
Anapenda kulala sana. Feisal na Sebo wanapenda sana kulala
Tunajua makapteni wawili, Sospeter Bajana pamoja na Lusajo Mwaikenda. Nani kwako ni the best?
wote wawili.
Unaogopa eh?
Hamna wote.
Kweli?
Wote kwa sababu Brian nimecheza naye mimi under 20. Bajana nimecheza naye mimi under 20 hapa Azam kuanzia 2011 niko naye. Kwa hiyo namjua. Bwana mdogo Lusajo naye nimekuja nimemkuta hapa na huwa namuona mimi wakati niko na timu nyingine anakuja nakutana naye, na ni mtu mwenye heshima kubwa, unajua. Sababu yani hata tukutana timu nyingine ni mtu ambaye unaona anaheshimu mtu mwingine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia naye ni mzuri na ni kapteni, yani anafaa, ana sifa za kuwa kapteni.
Ni kitu gani unapenda kufanya ukiwa uko idle, huna kazi ya kufanya? Kitu gani unapenda sana ukifanya?
Mimi huwa muda wote, yani muda mwingi napenda kuangalia movie.
Movies gani, horror, love stories au za aina gani?
Naangalia horror, naangalia action, naangalia series, lakini sio love story.
Unaambiwa uchague vitu hivi viwili. Either uko na partner wako au rafiki yako wa karibu sana. Utoke dinner date au lunch date, unapenda kitu gani?
Sitaki hata kimoja.
Adam. What I mean, rafiki yako wa karibu tuseme labda Feisal, tunasema labda Pasco, vitu viwili umepewa option. Utoke naye ni lunch time au utoke dinner.
Kwako ni?
Sitaki hata vyote viwili.
Wewe sio mpenzi wa outing.
Sio.
Kuna siri hapo katikati. Mtu huwezi kuchukia kitu bila sababu.
Sio, yani mimi sio mtu wa kuzurura zurura kutoka toka. Mimi hata kama vitu vyangu nafanya nyumbani.
Mchezaji gani bwana hapa friji lake haligandishi kabisa, swala kuweka siri, friji bovu, compressor haisomi kabisa.
Yaani mtu ambaye friji bovu. Mtu bana, mimi najua mtu ambaye anapenda kuongea ongea sana.
Ndio huyo sasa atakuwa ni ukimpa siri zako lazima uwe naye makini.
Pasco.
Msindo.
Msindo.
Kwa nini?
Msindo muda wote anaongea, anatania, anafanyaje, yani vitu vyote anaongea. Sasa unafikiri hata siri yako si anasema.
Mchezaji gani kwenye vitu vya serious anapenda sana kuleta utani? Yaani kwenye vitu vya serious unaweza mkaa labda kwenye kikao akafanya tu kitukio fulani hivi ki comedian kwenye timu nani?
James.
Akaminko.
Yani unaweza mkaa kwenye vitu vya serious akaongea utani au akatania, unajua, au akaongea tu kitu, yani akaongea kitu ambacho yani kitawachekesha tu hivyo.
Ya, unawaambia nini wapenzi wanaokufuatilia, mashabiki zako kuhusu safari yako ya mpira wakati sasa hivi wakiona challenge ya kupata namba ndani ya kikosi cha Azam FC, unashauri nini?
Waendelee kunisupport kwa sababu naamini wao ndo wamenifanya nimekuwa hapa, na wategemee pia nitapata nafasi nitafanya kitu ambacho ni sahihi na ambacho wao wenyewe wanakililia kila siku. Wanajua mimi nina uwezo huo.